Kutafuta makazi ni wangu, si ndio? Makazi ni wapendane wasipendane, makazi ni watembeleane wasitembeleane, makazi ni watafute serikali pamoja wasitafute, makazi ni wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze. Mimi nimefika hapa na my cousin Kalonzo Musyoka, tumealikwa na huyu kiongozi Mohamed Ali Jicho Pevu. Na mimi kabla sijafanya mambo mengi, mnajua kazi yangu, mnajua chama yangu ni gani, inaitwaje? Inaitwaje? Kazi yake, kazi yake, tusikize ground. Si kila mtu afanye kazi yake, si kila mtu asukume kibarua yake. Hapo Kengeleni, hapa Mombasa, munasemaje? Munasemaje? Kengeleni munasemaje? Kengeleni munasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo? Basi si maneno ndio hiyo. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Aende asiende? Asonge asisonge? Kasongo asonge asisonge? Muko tayari tufukuze Kasongo? Hapa pwani tunaambia Kasongo, hii bandari ya Mombasa, hao vijana hawana ajira. MD yako pale, ameenda kwenu Kasongo, amechukua vijana huko, amejaza hapa bandari. Hao vijana wa nyumbani hawana kazi. Ni aibu, si aibu? Ni aibu, ni si aibu? Kwani nyinyi vijana ya Mombasa mkifanya kazi hapa bandari mtajikuna? Mtajikuna? Lazima Kasongo aende. Hii bandari irudishiwe watu ya pwani, vijana ya pwani wapate ajira, kwa sababu hapa ni nyumbani, si ndio? Mambo ya madini pale Mlima Hills, Joho na Kasongo wamenyakua Mlima Hill. Hiyo madini yote wananyakua. Hiyo minerals ilikuwa natosha 20 trillion kubadilisha maisha ya watu ya pwani. Iweke barabara, iweke stima, iweke maji, inunulie squatters mashamba, lakini Kasongo amehepa na hiyo madini. Kasongo aende asiende? Huyu kijana Moha anatosha hatoshi? Apewe asipewe? Si kijana atakuwa gavana ya Mombasa? Aangalie watu ya Mombasa, asafishe hii town, aweke dawa kwa hospitali, aunganishe stima, apatie kila mtu maji, na watu ya Mombasa wapate heshima. Unajua hii Mombasa for a long time mmetawalwa na familia moja. Hawa wanakaa kama ni Mungu, ate ndio wanaamua ni nani atakuwa gavana, ati na hawa wataamua nani atakuwa MP, ati nani atafanya biashara port. Hii familia imefanya watu ya Mombasa ni kama colony. Watu ya Mombasa hapana watumwa. Hamwezi kaa kwa utumwa ya familia moja. Wakati ya kujikomboa umefika, na wakati ni kumchagua Mohamed Ali akuwe gavana wa Mombasa, aokoe watu ya Mombasa. Harambee! Harambee! Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Mnajua Wamunyoro ni wapi? Ni kilomita ngapi kutoka hapa? Sasa huko mtafika namna gani? Eh? Mtakuja? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Nani ataleta nyinyi? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na Moha? Wewe Moha, leta hii watu yangu wa Munyoro. Wakuje wakule mali yangu huko mlimani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante.